Hali gani? Natumai popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya. My sister, my brother, haya mambo ukiyafanya, mkifanya haya mambo mkiwa katika mahusiano ama katika ndoa, hivi ndoa yenu itasimama, hivi mahusiano yenu ama relationship yenu itakuwa better. Kabla niendelee, nitakusihi tafadhali uweze kufinya hiyo notification bell na uweze kusubscribe, ndiposa nikiupload another video utakuwa amongst the first people to be notified. Kushare, kulike, kusubscribe, kufinya hiyo notification bell haikucost chochote. It does not cost you anything. It costs you nothing to subscribe, liking, sharing, commenting and pressing that notification bell. Kama ni mara yako ya kwanza kujipata katika chaneli hii, fanya hila. Na shukran sana kwa wale ambao mmesubscribe na kila wakati nikiupload video mnazitazama. Shukran sana. God bless you sana. Jambo la kwanza ambalo unapaswa kujua, ndoa ama relationship ile yoyote ni sex. Sex ni kitu ya muhimu sana katika mahusiano yoyote ile, ndoa ama kuchumbiana, relationship ambayo ni ya opposite sex. Ninazungumza kuhusu mwanaume na mwanamke. Kusipokuwa na kitu kinaitwa kuchapana kuni, hiyo relationship ama hiyo ndoa haiwezi simama. So my brother, jaribu uwezavyo, Jaribu uwezavyo ili uweze kumridhisha mwanamke wako kwa kuchapana kuni. My sister, jaribu uwezavyo uweze kumridhisha chali yako ama bwana yako kule kwa bed. Kusikuwe na excuse ati hajaridhika ndiposa ameenda kutafuta mpango ya kando. Kusikuwe na excuse ndiposa ati hajaridhika ati anaenda kununua dildo ama anaenda kujimalizia kule kwa bafu ama anakuwa na mwanaume kando ya ndoa yenu. Sababu hii kuchapana kuni, kutoridhishwa, kutokuwa na kitu ambacho kinaitwa sexual satisfaction guarantee, ndio inaleta hii mtafaruku ya kukuwa na mipango ya kando ama kudinyana kule nje. Jambo la pili, ukiwa yule mwanamke ambaye unaweza mheshimu ama utamheshimu bwana yako, I'm talking about respect, and respect goes both sides, kwa mwanaume na mwanamke. Ukimheshimu mke wako basi itakuwa sawa. Ukimheshimu mume wako basi itakuwa sawa, kwa sababu hakuna kitu ambacho kinamdhalilisha mwanaume kama kumkosea heshima. Hata afadhali mwanamke, lakini mwanaume ukimkosea heshima unamdhalilisha mbele ya watu, hapo kunakuwa na shida. Hata hivyo hivyo kuna wale wanawake ambao wana value sana respect. Okay, yeah, so respect goes both sides. Na if you respect each other, then ndoa itakuwa iko sawa ama mahusiano yatakuwa yako sawa sambamba. Alafu kuna hili jambo ambalo linaitwa understanding. Understanding. If you are not able to understand each other, and when I say understand, namaanisha kutoka kule kwa bedroom hadi huku kwingine, and especially kule kwa bed, sababu kuna wale wanaume ambao hata hawatambui kama mwanamke ameridhika ama hajaridhika. They don't understand the body language ya mwanamke, na kuna wale wanawake they don't understand the body language ya mwanaume wao. Hajui kama mwanaume ameridhika ama hajaridhika.
Communication is always important. So it's good to understand each other. Understand him, understand her. Alafu kuna jambo lingine, insecurity. Insecurities. Kwa mfano, mimi nimeoa, bibi yangu ananipata ninaongea na maybe na dem pale kwa barabara, haezi taka kujua ni nani huyu ambaye ninazungumza naye. Ile kitu anakuja na vita, ama hataki kuona nikiwa na female friend, na maybe huyu female friend ni mtu ambaye nafanya biashara na yeye. So it's good ku keep that insecurities kando, ama kama una feel kuna kitu ambacho ungependa kuzungumza na huyu bwana yako, unamuita kando, ama unamngoja nyumbani, unamuelezea hivi na hivi, sikusikia vizuri, ama yule ambaye ulikuwa na yeye ni nani, ndio niweze kujua, so that next time nikikuona na yeye nisikuwe na ile insecurity ama nisikuwe na ile woga. Na wewe mwanaume, ukiwa uko na mwanamke ambaye unafanya na yeye biashara, ni vizuri kumuintroduce kwa chali, kwa bibi yako. Ama kama uko na mpango wa kando, fanya chini ya maji. Si vizuri kuifanya waziwazi huku bibi yako anamuona. Unajua inakuja inaumiza roho. Unaelewa? Ukifanya kitu kama hiyo, fanya chini ya maji. Ni siri nimekuibia. So ni vizuri akae kama hajui kushinda kukaa kama anajua. Na kama anajua, mlete akuwe bibi wa pili. Alafu kuna hii ingine inaitwa love and care. Love and care. So ukiwa uko katika ndoa, lazima kukuwe na mapenzi na lazima uwe unamjali mwenzako. Huwezi kuwa uko pale unampenda mtu na humjali. Lazima hizi vitu viwili viendanishe kwa pamoja. Unampenda na unamjali. Sababu unaweza kuwa unapenda mtu na ukose kumjali. Sasa kitu kikimtendekea kule haushughuliki, sababu hukuwa unamjali na haitakugusa mahali, haikushtui. Lakini kama ulikuwa kweli unampenda na unamjali, jambo likitendeka lazima utashughulika tena sana. Sasa haya mambo mawili lazima yakuwa yanaendanisha. Huwezi mpenda mtu na haumjali. Haiwezi. Na huwezi mjali mtu na usimpende. Unaelewa? Kwanza especially ikiwa ni pale kwa ndoa. Sababu hata unacheki, hata mama mzazi hawezi kukupenda peke yake. Lazima atakupenda na atakujali. Kitu chochote kikutendekea, anakushughulikia. School fees pale, yeye ndiye anakushughulikia. Mzazi, baba, mama, wanakupenda na wanakujali. Hawawezi kukujali bila kukupenda. Na hawawezi kukupenda bila kukujali. The same applies to husband and wife. Huwezi mpenda mwanaume na humjali. Huwezi mpenda mwanamke na haumjali. Unaelewa? Hizi vitu viwili lazima ziendanishe kwa pamoja. Alafu kuna hili jambo lingine. Hii ninaona huwa inasumbua sana katika ndoa. Don't involve a third party. Tuseme kwa mfano, mmevurugana kule kwa nyumba, hamuelewani. Na hili jambo ambalo hamuelewani nalo ni kitu kidogo. Lakini sasa wewe kama mwanamke umeinvolve mtu mwingine ambaye anakuja kuharibu. Unajua kuna yule mtu ambaye unaweza seek for advice na badala ya kuja kusaidia anakuja kuharibu. Sasa anakuja kupoison more. Anakupoison your mind. Sasa wewe unaanza kuona bwana yako akiwa mtu mbaya, na labda si mtu mbaya, ni wewe umekuwa poisoned. You understand? Hata wewe mwanaume, si vizuri kuinvolve a third party. Kwa mfano, una involve friend, marafiki huko nje, unakuja watu, "Hebu nisaidieni hapa, nimejaribu kuongelesha huyu." Jaribu kuongea na yeye kwanza. Ikishindikana sasa ndio enda kwa wazazi. Unajua ni vizuri kuinvolve wazazi kushinda kuinvolve mtu mwenye hayuko related na wewe, na labda huyu mtu anakutaka. Sasa umemuinvolve ndiye akuje achafue zaidi. Si wote ambao wanakutakia mazuri.
Alafu jambo lingine, communication. I always insist on communication. Communication is very important and communication is the key in every relationship. Bila communication, your relationship is about to down. Yani itafeli, itafeli. Kama hakuna communication, relationship yenu itafail. That one is an assurity. 100%. Now this one, unapata mwanamke ameoleka, anataka kucompete na bwana yake. Usiponifanyia hii, sifanyi hii. Usipo nifanyie vile nataka na mimi sifanyi vile unataka. Ati I cannot submit if the man is not loving and caring. Siwezi submit kwa mwanaume ambaye ana cheat ama anipendi ama ananifanyia kitu fulani. If I submit, he should also do this. My sister, if you cannot submit, then don't get into any kind of relationship with a man. If you are not ready to submit, don't get married, neither should you get involved in any kind of relationship that is of opposite sex. But if you get involved yourself in marriage or in any kind of relationship of the opposite sex, it's even in the Bible, you have to submit. Be a submissive woman. And the last one, trust. Now, if you fail to trust each other, your marriage is gonna fail. Kama hamuaminiani, mkianza kukosa kuaminiana, mlikuwa mnaaminiana, trust, alafu all of a sudden mmoja anaanza kumshuku mwingine, alafu hakuna communication, ninakushuku na nishuku, ninakushuku na nishuku, hiyo relationship inaanguka, hiyo ndoa inafeli. Trust is very important. Trust each other, or else the marriage, the relationship will fail. Another thing ni kusupport each other. Kumsupport chali yako ama bwana yako, kumsupport bwana yako, kumsupport bibi yako, whether physically, mentally, emotionally, financially. Kwa sababu ndoa mingi pia zimevunjika sababu ya kutosapotiana. Kutosapotiana, unapata mwanamke ako na pesa, mwanaume wake ako down, anaomba msaada, lakini mwanamke ngo, wanawake wengi wako na hii tabia ya kutomsupport chali yake sababu anaona mwanaume haifai akuwe supported na mwanamke, ila tu ni mwanaume ndiye anafaa kuwa na support mwanamke. Lakini mkiwa katika hali ya ndoa, hali ya relationship ama mahusiano yoyote ile ambayo ni ya opposite sex, it's good to support each other. Support each other. Yes, if you support, understand, love, care, all of that that I've talked about. See you in the next video for more tips. Watu watachapa, watu tunachapana kuni. Kama kawaida, mimi huzungumza kuhusu mapenzi, mambo na relationship ama ndoa, kuchapana kuni, romance, love. Sasa leo nimezungumza kuhusu mapenzi ndani ya ndoa. Yaani nimezungumza kuhusu ndoa, relationship. Yes. See you.